Hakuna mjadala kwenye hilo. Hii ni Simba bora. Simba bora sio mchezaji mmoja mmoja na profile yake. Unazungumza kipindi yupo Juma Kaseja, wapo kina Emmanuel Okwi, wapo sijui kina nani, wachezaji kadha wa kadha walipita pale. Kikaja kizazi kina Aishi Manula, Shomari Kapombe, Shabalala, unamzungumzia beki wa kati alikuwa Pascal Wawa, unamzungumzia walikuwa na kina Bernard Morrison, kabla kina Bernard Morrison walikuwa na kina Amissi Tambwe, walikuja kina Mavugo, walikuja kina nani huyu Kagere, alikuwepo Kotei, alikuwepo sijui Fili, alikuwepo Sako, alikuwepo kiungo mwingine Wota Bwalya, Lali Bwalya, wote walikuwepo Simba kwa nyakati tofauti, walikuwa bora bora kwelikweli.
Juma Kotei.
Lakini mwisho wa siku hii Simba ambao wanatuambia na wanajenga timu ni Simba bora kuliko wale. Yaani Simba bora kutokana na matokeo bora na kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Tunazungumza Simba kwa fainali na wale waliokuwa wanaishia robo fainali kina nani bora? Okwi sio bora mbele ya nanili, mbele ya Kibu Dennis, kwa sababu Kibu kafika fainali, Okwi hajafika fainali. Unamzungumzia winga gani mwingine? Sako sio bora kuliko Mpanzu. Mpanzu yuko fainali, si ndio? Unamzungumzia Fabrice Luamba Ngoma, hii ni fainali yake ya pili, alishafika fainali ya klabu bingwa akiwa na AS Vita. Kwa maana hiyo yeye anazidi kutengeneza status yake. Unazungumza makocha kina Steven Van Brock, unazungumza kina Uchebe, kina nani, wale makocha wakubwa na CV kubwa walishindwa kufika hatua nusu fainali na fainali. Leo namzungumzia Fadlu Davids, kwa mara ya kwanza anakuwa kocha mkuu wa Simba Sports Club na kwa mara ya kwanza anafika fainali. Yaani alishakuwa caretaker Afrika Kusini akaishusha timu, alishakuwa kocha msaidizi maeneo tofauti tofauti ikiwepo Wydad Athletic Club. Lakini mwisho wa siku ndio kocha mkuu Simba Sports Club, unazungumzia fainali. Kwa maana hiyo wachezaji na kocha wamepatana. Yaani wana profile ya kawaida lakini wamefika hatua ya fainali. Kwa hiyo hii ndio Simba bora na kuliko Simba iliyopita.
Sasa hapo labda pengine utuweke wazi. Umezungumza kinagaubaga, umetaja nyota waliowahi kupita Simba wakiwa na viwango bora, lakini hawakuweza kufika hatua ya nusu fainali na kuendelea kunako michuano iliyopo chini ya CAF. Umewalinganisha kwa tofauti tofauti. Kwa hiyo tuelewe kwamba Simba iliyo bora, yani tunaweza tukaitafasiri vipi? Ni Simba ambayo imefanya nini? Unamaanisha kwamba ni Simba ile ambayo imefika sehemu ambayo wengine hawakufika?
Labda nikwambie kitu kimoja Kalebo. Ubora wa timu unatokana na mafanikio. Haiwezekani wewe uishie robo finali au uishie group stage alafu utangazwe kwamba wewe ni klabu bora kuliko mtu aliyefika finali au alikuwa bingwa. Haiwezekani. Ila mtu ambaye amemaliza mbio mpaka mwisho, ambaye amemaliza mbio, huyo ndio bora, si ndio manake?
Haiwezekani.
Kwa kama yule ndio bora, ndio Simba hii hapa bora kuliko Simba iliyopita. Simba iliyopita sio bora. Hii hapa ndio Simba bora. Ile utaanza takwimu tu, Sako alifunga goli bora Afrika, alifunga dhidi ya Berkane ambapo Simba alishinda goli 1-0 Tanzania. Wakaenda kule Simba akalishwa goli 2, kwa goli bora alikuwa kwa sababu watu walipiga kura likawa goli bora. Sawa. Unazungumzia kwamba fulani aliingia kwenye kikosi bora cha msimu, sijui nani alifanyaje, lakini hizo ni juhudi binafsi au ni ubora mchezaji mmoja mmoja. Lakini sasa hivi ukizungumza hata kuna michezo hivi karibuni, miongoni mwa wachezaji wa Simba ambao hawana game bora, mojawapo ni Jean Charles Ahoua. Hana game bora kwa hii kipindi cha hivi karibuni,
Hawana game bora. Sisi nani amescore goli la kuwapeleka finali?
hana kiwango bora, amefunga ndio, lakini namtazama yule aliye baada ya michezo minne mitano ya Simba Sports Club, baada pale akashika bomba akawa moto. Unamzungumza Ateba ambaye alikuja akawa bora, akawa anakaa nje ya nili Mkwala, lakini sasa hivi Ateba naye amekuwa na hizo changamoto. Lakini mwisho wa siku ukisema Simba gani bora, sasa si hao wachezaji wawili nimekutajia ambao nimekwambia hawana ubora wa kipindi cha hivi karibuni. Zamani alishakuwa Okwi bora, alishakuwa Sako bora, alishakuwa Clatous Chota Chama bora, lakini mwisho wa siku ukisema Simba ipi bora, unahitaji Simba hii ya kina Valentino Mashaka, Simba hii ya kina Awesu ali Awesu. Kwa hiyo ndio Simba bora, na ile iliyopita sio Simba bora.
Sasa huo bora unachagizwa na nini, bana Mswahili? Kwa sababu umetaja baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa na nyakati nzuri lakini hawana ubora.
Mpira wa miguu ni mchezo wa watu wengi. Kwa kama ni mchezo wa watu wengi ndio maana inakuwa Simba bora. Ingekuwa ni mchezo wa mtu mmoja kama pool table au tennis, tungezungumzia Fulani ni bora kuliko fulani, lakini unazungumzia timu. Kwa kama unazungumzia timu, mafanikio ya timu inakuwa ni mafanikio ya timu, sio ya mtu mmoja. Lakini kitokeze tuzo binafsi, kwa hiyo timu yake inakuwa bora na yeye anakuwa bora kwenye engo yake. Kwa maana hiyo lazima tubaki hapo. Hii ni Simba bora kuliko Simba zote ambazo zimepita kwa takriban miaka 30 kama na miwili au 33. Kwa sababu nazungumzia Simba alifika fainali mwaka 1993. Amekuja kufika 2025. Kwa maana hiyo baada ya kile kizazi cha kina Mohamed Mwameja, hiki ndio kizazi kingine ambacho bora kama kile. Achana ule ubingwa mara 4 mfululizo. Hiyo so issue na so story tena. Tunazungumzia kule ambapo tulikuwa tunaenda kucheza, tunafungwa 6-1, tunarudi alafu tunasema tumehujumiwa. Kwa sababu mechi hazionyeshi, tumehujumiwa, tumepewa basi bovu, tumepigwa mawe, refa katunyonga. Lakini sasa hivi tunatazama kila kitu kupitia television na ni HD kabisa. Kwa kila kitu akitazama, kwa maana hiyo tuamini kwamba hii ndio Simba bora.
Young Africans walicheza fainali msimu juzi kama sijakosea.
Ndio.
Tutegemee kuona Simba wakipindua na kufanya zaidi ya kile ambacho wakifanya Young Africans.
Kama Simba wataweza kupambana kwenye uwanja wa ugenini kule Morocco dhidi ya RS Berkane, wakubali kutokufungwa, apate sare ya magoli au Simba ashinde kule, na kama atafungwa afungwe goli 2-1 au 1-0, alafu aje hapa Tanzania afanye kweli, tutazungumza Simba ni bingwa. Lakini Simba akishindwa kwa challenge RS Berkane kwenye uwanja wao wa nyumbani na akubali magoli kuanzia 3, kwangu mimi ile mechi itakuwa imeisha.
Itakuwa imeisha.
Yes.
Siku na nyingine kwa Mkapa.
Simba hawezi kushinda goli 4. Hawezi kushinda Simba goli 4.
Uwanja wa Mkapa utakuwa umeshamaliza kutengenezeka mzee.
Simba akipata goli 4, Berkane anapata goli 1 au magoli 2. Simba hawezi kumtoa Berkane kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kama ataruhusu magoli mengi kule kwenye uwanja wa ugenini.
Si Yanga wameshampiga Belouizdad 4 pale kwa Mkapa.
Hawezi. Hatusishi kwa mazoea, twende kwenye uhalisia. Unaona tazama Constantine ameingia kwenye mfumo Morocco kala 4-0. Mechi ya marejeano siku ya jana Constantine ameshinda goli 1-0, limemsaidia? Si halijamsaidia?
Hamna chochote.
Hamna chochote. Kwa maana hiyo tusiishi kwa mazoea, tuishi kwenye uhalisia. RS Berkane kwa sasa hivi Afrika ni bora, miongoni mwa vilabu bora ni wao. Kwa sababu gani? Misimu iliyopita walikuwa wanamaliza nafasi ya 3 kwenye ligi ya kwao ya Morocco. Anakuwa bingwa Wydad Athletic Club, anakuwa bingwa Raja Casablanca. Wao wanamaliza nafasi ya 3, lakini mwisho wa siku tunazungumza sasa hivi msimu huu bingwa wa Morocco ni RS Berkane. Bingwa Morocco RS Berkane. Kwa maana hiyo ni bora kwenye ardhi ya kwao, yani ni bora kuliko chochote kwa sasa kwao. Ukizungumzia timu bora Morocco msimu huu ni RS Berkane ambaye amechukua ubingwa wa Botola ambao ni ligi ya Morocco, lakini pia yuko fainali ya shirikisho. Wydad Athletic Club hayupo klabu bingwa, hayupo shirikisho na sio bingwa na sio bingwa Morocco. Raja Casablanca hayupo klabu bingwa, hayuko shirikisho na sio bingwa Morocco. Bora ni nani? Bora ni RS Berkane. Kwa maana hiyo mchezo utakuwa mgumu na utakuwa watakuwa klabu bingwa wacheze shirikisho.
Na msimu ujao utakuwa klabu bingwa Berkane.
Bingwa msimu juzi alikuwa ni RS Berkane shirikisho. Bingwa wa ambaye anawania ubingwa msimu huu ni huyo RS Berkane. Msimu uliopita alikuwa bingwa Zamalek. Kwa maana hiyo ni kama Sevilla tu kule Spain anamaliza nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi, nafasi ya anashindwa kumaliza nafasi ya 4, anamaliza nafasi ya 5 ya 6, anakwenda kucheza Europa League, anakuwa bingwa mfululizo. Kama RS Berkane wamejipata kwenye mashindano ya shirikisho na kama wamejimilikisha, ndio maana CAF pia akaondoa ile hali kwamba anayeshiriki klabu bingwa ni klabu bingwa mpaka mwisho, shirikisho ni shirikisho mpaka mwisho. Ndio maana hiyo inakuja kuleta utofauti, na RS Berkane akienda klabu bingwa akitolewa mapema bado hawezi kuja kuchallenge kwenye shirikisho kwa sababu itakuwa amefikia mwisho. Kwa maana hiyo Berkane tusiwachukulie easy, tusiwachukulie rahisi kwamba simple tu Simba anaenda kushinda rahisi rahisi rahisi, hapana kitu kama hicho. Simba anatakiwa afunge zikaze. Tarehe 17 yuko Morocco, tarehe 25 yuko Tanzania. Kwa maana hiyo anatakiwa achange vizuri karata zake ugenini, lakini pia nyumbani. Akishindwa kuchanga karata watakuwa wamevaa medali. Kama ulimsikia Kapombe siku ya jana alisema hadi hapa tulipofika tayari tumevaa medali, lakini tunataka ubingwa uje Tanzania. Kwa hiyo Simba akikosa nafasi ya kwanza, akipata nafasi ya pili, ewala wataendelea kutambiana na watani zao, lakini mwisho wa siku tusichukulie rahisi. Kipimo cha Simba kilikuwa siku ya jana.
Dhidi ya
Stellenbosch.
Stellenbosch ndio ilikuwa kipimo. Wale watoto wana energy ya wachoko dakika 90. Simba kashika bomba dakika 90, amepata matokeo ya jumla, amemvusha, lakini cha mtema kuni alikiona siku ya jana. Kwa maana hiyo kama hao ni Stellenbosch ambao alimtoa Zamalek, unakwenda kukutana na RS Berkane ambao ni wa moto, wana uwezo mkubwa. Kwa lazima Simba wajipange kweli kweli ili kuweza kushindana nao na kupata matokeo.